Naitwa Alhaji Adamu Mtole, ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya NYANG'WALE. Mimi nianze sana kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili, ndugu mwandishi, unapoenda kuzungumzia sekta ya wachimbaji wadogo wadogo, hususan wachimbaji wadogo wadogo, kwamba wanakuwa na imani zaidi za kishirikina, kwamba huwezi kupata madini kama hujajihusisha na viungo vya watu wenye ulemavu wa ngozi alimaarufu albino. Kwanza kabla sijaendelea, mimi naomba nilaani sana watu wa design hiyo. Kwanza kwa hapa duniani haikubaliki, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu haikubaliki. Unapoenda kumkatili maisha mtu mwenye ulemavu wa ngozi kwamba ukapate kipato, sio kweli. Chukulia kwamba huyo naye ana haki kama ambazo unazo wewe. Ingekuwa ni hivyo basi kila mtu sasa angekuwa anachukuliwa kiungo, yanaenda kutekelezwa haya yote wanayodhania kwamba ni sehemu ambayo inaweza ikawapa utajiri. Ni sababu tu pale ni rangi tofauti, lakini wote ni binadamu, damu ni ile ile. Huyo tofauti kwamba rangi yake ni nyekundu na nywele ni nyeupe. Lakini mimi bado nasema kwamba watu wa design hiyo walaniwe sana na Mwenyezi Mungu. Sababu dhahabu kama dhahabu mimi ninavyojua, na uzuri mimi huwa ni mhangaikaji, kila kazi naifanya, kasoro ambazo hazilipendezi taifa na hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Lakini ukizungumzia hata uchimbaji, na mimi inawezekana najishughulisha na hiyo tasnia ya uchimbaji mdogo mdogo. Nitoe tu somo kidogo. Madini kama madini kuyapata inategemea kwanza na wewe umejiandaaje. Lakini pia ninapozungumzia kujiandaa ni kuhusiana na eneo ambalo unaenda kulifanyia uchimbaji huo mdogo. Sasa kama unaenda kufanya uchimbaji mdogo kwenye eneo ambalo halijafanyiwa utafiti, madini unayapataje ndugu yangu? Ni sawa na kwenda kuoa mwanamke ambaye unaambiwa kabisa kwamba huyu hana kizazi, alishatolewa kizazi. Wewe unategemea hapo kwamba utapata mtoto? Wanawake huwa inafikia mahala anaenda kutolewa kizazi. Sasa unapoenda kumuoa mtu kama yule huwezi ukapata mtoto. Mimi niseme tu kwamba madini yana maandalizi, na maandalizi ulenge kwenye sehemu ambayo tayari imefanyiwa utafiti, sehemu ambayo ina miamba. Anayekwambia kwamba eti ukalete mkono wa albino utapata madini mengi, kwanza hebu tafakari tu, ashumu kwamba mbona yeye anayekupa huo utaratibu ukimwangalia kwanza yeye ni maskini wa kutupwa, mbona yeye hajabadilisha maisha? Angekuwa anafanya hivyo watu wanafanikiwa, si angekuwa analetewa mamilioni ya mapesa? Lakini siku zote haramu huwa haikai, na ndio maana utakuta wanaendelea kuteseka. Mimi niseme tu kwa wachimbaji ambao wana imani hizo, hilo wazo waliondoe. Na dhahabu haitafuti kwa dawa au kwenda kwa mganga kwenda kupeleka kiungo cha albino. Kufanya hivyo kwanza ni kosa kisheria, lakini kwa mujibu wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ni kosa la mauaji. Lakini hata Mwenyezi Mungu haipendezi. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alishafanikiwa ama kutokamo ajili ya kuua albino. Huo ni uongo. Niwaombe sana ndugu zangu, kikubwa ni juhudi zako. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa kufuata taratibu na kuzingatia taratibu zote kama ambavyo wataalamu wanavyokuelekeza. Mimi naamini ukifanya hivyo utakuwa umefaulu. Unapoenda kujiwekea vitu ambavyo havipo, havimpendezi Mungu, unavunja sheria, unajitafutia matatizo. Mimi sijawahi kuona mtu anaenda kupata madini eti ameua albino. Hiyo halipo. Hilo halipo. Tena watu wa design hiyo wanaofanya hiyo akili walaaniwe kabisa na Mwenyezi Mungu. Hakuna dhahabu ambazo unaweza ukazipata kwa kumzuru mtu mwenzio. Wachimbaji wadogo wadogo wote mnajua kinachokufanya upate madini. Kwa mfano hata kama uchimbaji wa sasa hivi ni lazima upate taarifa za GST. GST watakupa taarifa, wana taarifa za nchi nzima kwamba eneo gani unaenda kuchimba. Je, lilishafanyiwa Utafiti, kuna geological report. Hiyo ndio itakuongoza. Kitalu inaonyesha namba PML ya sehemu gani. Ukienda sehemu fulani mwamba umelalaji umetokea kusini kwenda mashariki, una ukubwa kiasi gani? Na bahati nzuri sasa hivi STAMICO wana vipimo na bado mama anazidi kuwafadhili, vipimo vinakuja kwa wingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kupitia waziri wake wa madini ndugu yangu Mavunde ameendelea kuiboresha hii sekta. Mimi naamini Mheshimiwa Waziri wa Madini hajawahi kulala. Amekuja na mpango wa vifaa vya kuchorongea, lakini pia vifaa vya mamba, na ameenda mbali zaidi. Sasa hivi kuna mchakato wa kuagiza helikopta ambayo itaweza kufanya kipimo kwa kubaini kwamba madini yako umbali wa mita ngapi, kinazama zaidi ya mita ngapi, sio alikuwa anasema pale. Kinakuelekeza kwamba hapa kuna madini, kuna mwamba ambao ni wa ukubwa gani, uko umbali kiasi gani, umekaaje. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa wewe kwenda kuchimba sehemu kama hizo. Huwezi ukaenda kuchimba tu majarubani ambako sehemu ambayo haijafanyiwa utafiti. Hapo ni lazima utaangukia pua. Kikubwa niwaombe sana ndugu zangu, sekta ya madini inaendelea kuboreshwa kila kukicha, inastawi, na Mheshimiwa Rais ametoa maleseni mengi sana kupitia waziri wetu Mavunde. Zaidi ya leseni zaidi ya 3,000 zimetolewa kwa kipindi hiki. Mimi naamini hiyo ni nia njema. Wachimbaji wakubwa ambao walikuwa wameng'ang'ania mapiel ya utafiti walikuwa hawaendelezi, miaka wameyashikilia. Mheshimiwa Rais ametoa kibali kwa Mheshimiwa Waziri wa Madini, yameweza kufutwa maleseni maelfu, na hayo yote wamegawiwa wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo unataka serikali ikufanyie nini ndugu yangu unapoenda kumzuru albino kwa kweli kwamba upate madini? Mimi nakupa pole sana, hakuna kitu kama hicho. Kikubwa tuendelee kuziheshimu mamlaka, na waziri mwenye dhamana ameshatuhakikisha kwamba helikopta ya kupima itakuja na kila sehemu litakalogawiwa kwa wachimbaji wadogo wadogo litakuwa limefanyiwa utafiti. Unapoenda kuchimba tayari unajua kwamba hapa kuna mwamba kiasi gani, huko umbali gani na madini yako kiasi gani. Tuachane na imani potovu za kwenda kuua watu ambao hawana hatia. Yule naye alikuwa na haki ya kuishi kama wewe ambavyo unaishi. Sasa unapoenda kumzuru na kumkatili maisha, kwa kweli unakuwa hujatenda haki. Wito wangu na rai yangu, ndugu zangu wachimbaji wenzangu, acheni hiyo tabia. Hakuna mtu anayetajirika kupitia damu ya mtu, hilo halipo.